Yako unaona haya kuuliza, na naona utaonekanaje mimi nauliza swali ambalo la kijinga ujinga. Wewe maadamu hujafahamu. Kwa mfano hivi ninavyozungumza hivi, watu wana upeo wao wanatofautiana katika swala la kufahamu. Huyu akisikiza anafahamu moja kwa moja, mwingine mpaka mimi sijafahamu, anauliza tena. Sasa isiwe wewe hujafahamu, wewe umenyamaza tu hivi, wenzako wanatoka wamefahamu, wewe hujafahamu, haina shida. Sasa usione haya kuuliza, uliza. Unapouliza unaondosha sehemu ya ujinga wako. Unajua ala, kumbe nilikuwa nafanya hivi, kumbe ilikuwa haifai. Lakini wewe unapoona haya katika masala ya kidini, unaona haya mimi naona haya, watu watanionaje, wataniona mimi, basi utabaki hivyo hivyo. Sema pia unaona haya kuoa, unaona haya, basi hutozaa, utapata watoto. Kwa hiyo haya zina kiwango chake, kuna sehemu haya haitakiwi. Mara karibu kula, nashiba, kumbe una njaa, unaona haya kula. Pia katika kula pia unaona haya. Sasa kuna haya nyingine, sehemu nyingine hazitakiwi, haswa katika swala la kuuliza. Wewe uliza, wewe unauliza kwa ajili ya kuboresha elimu yako na kujua zaidi. Wewe usiangalie hili swali litakuwa wengi wanalijua majibu yake, maadamu wewe hujui, uliza kwa ajili ya mafanikio yako. Bana, nilikuwa nauliza swalatu dhuhuri na rakaa ngapi? Sasa wewe usiangalie watu wanajua hili, lakini wewe maadamu hujui, wewe uliza, wacheke wenye kucheka, lakini wewe umeondosha sehemu ya ujinga wako. Tunasema mwenye mafanikio huwa ni mwenye kuuliza yale mambo ambayo hayajui. Lengine, sifa nyingine, dhu ahdafi fi hayatihi, ana malengo katika maisha yake. Ni mtu anaishi kwa malengo, ana malengo. Tafiti zinaonyesha wapo watu wanaishi ishi tu bila malengo. Wasema alhayatu bila hadafi, maisha bila kuwa na malengo, goals zile, kaljasad bila ruhi, ni kama mwili ambao hauna roho. Mwili hauna roho, huu mwili una kazi gani? Alhayatu bila hadafi, maisha bila malengo ni maisha yasiyokuwa na mafanikio. Sasa wewe hauna malengo, utafanikiwa? Kwa hiyo mtu anaishi hana malengo. Unajua kila hata Mwenyezi Mungu usione ametuleta hapa hakuna malengo yako. Allah sema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani mimi nimekuumbeni bila malengo? Katika aya nyingine, ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani ameachwa tu hivi bila malengo? La, kuna malengo. Tumeletwa hapa kwa muda maalum, huyu akapewa miaka 50, huyu 20, huyu kuna mambo, kuna malengo. Allah ni wewe kuweza kujua malengo. Bwana mmoja nilikuwa namtania tu, nilimsimamisha namuuliza, hebu nielezee malengo yako ya kuja hapa duniani, malengo. Sasa umeniuliza swali moja gumu, na ni mtu ambaye wa makamu ashakuwa mkubwa, yani umefikisha umri kama huu, mpaka wa leo hujajua malengo yako ya kuja kwako hapa duniani. Ndio maana Allah asema kalla kalla lamma yaqdi ma amara, lamma yaqdi.
Ma amarahu. Kalla, si hivyo, si vinginevyo. Lamma yaqdi, mwanadamu huwa anakufa lamma yaqdi, hajatekeleza aliyokuja nayo dunia, aliyoletewa dunia hajatekeleza, alishika mambo mengine. Wewe unapomchukua mtoto unampeleka boarding kule, sio kuna malengo, malengo yake ni kusoma, si ndio? Ndio yule mtoto anakuja akiwa na anajua malengo yangu nimeletwa huku kusoma. Hili ndilo lengo kubwa la yule mtoto kuwa kule kusoma, lakini kuna kula, kuoga, kucheza mpira, unaona, lengo ni kusoma, lakini haya mengine yamo, sio eti ameenda kule kula, kuoga. Hivi ni vitu ambavyo vipo nature, yani kawaida, lakini havihesabiwi katika malengo. Ndio hivyo, wewe mwanadamu umeletwa hapa duniani, malengo sio kula, sio kuvaa vizuri, hivi ni vitu vya kawaida. Malengo ni yapi? Sasa watu wengi wameacha yale malengo, wameshikilia vile vitu vya kawaida. Ni kama yule mwanafunzi alienda bodi kwa malengo ya, lakini ameshikilia ni kula, nini, hivyo ndio amevishikilia sana. Sasa wanadamu wengi hapa duniani wameshikilia vile vitu vya kawaida, kutafuta riziki, kwenda mbio, kufanya hivi, kujenga mali, hivi ni vitu vya kawaida. Ndio maana wewe utaondoka utaviacha. Ndio maana yule mwanafunzi atakapomaliza masomo haondoki na kile chombo, anakiacha huko huko bodi, haondoki na kile cha vile kucheza kwake anaacha huko, anarudi na lile lengo la yale masomo. Sasa wewe hapa duniani, wewe wacha yale malengo, anza kukimbilia kutafuta riziki, sijui nini, kucheza mpira au nini, utaviacha hivi. Unahitajika uende na yale malengo ambayo kwayo Mwenyezi Mungu alikutuma nayo. Sasa ukifika kule, lamma yakdhi ma amara, oh, hujatekeleza yale malengo ambayo uliletwa kwayo duniani. Sasa wanadamu wengi wameshikilia vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida ni hizi kazi hizi ambazo sasa hivi ni lazima ufanye, ni vitu ndio vya kuletea riziki, unakula, ni vitu vya kawaida, lakini isiwe ni sababu ya kuacha lengo lako. Tuliwahi kuzungumzia malengo ambayo mwanadamu ameletwa kwayo hapa duniani, takriban malengo matano tuliwahi kutaja, ikiwemo na ibada huo, malengo mengi. Sasa mwenye mafanikio dhu ahdafi, ana malengo, ana ndoto. Sasa lazima uwe na ndoto zako. Wakati mwingine mimi huwatania wanafunzi darasani, tutaka kuona je, ni watoto waliojipangia malengo. Namuuliza mfano, wewe wataka uwe nani? Ah, mimi nataka niwe daktari. Yaani lengo lake mimi nataka niwe mwalimu. Mwingine utampata, mimi bado sijui. Lazima utapata yule anayekwambia bado. Kwa mwenye mafanikio huwa tayari ana jadwali ya malengo, ana goals zake, malengo. Mcheza mpira, wale wanaocheza mpira, usione tu acheza mpira, lengo lao nataka ule mpira uingie pale katika ule uwavu ule, ndio lengo lao kubwa. Sasa wewe cheza cheza, lakini uwe na lengo. Sasa yupo mwanadamu anaishi, mimi sizungumzii labda malengo ya kheri, lakini malengo tu ya kawaida. Anafanya kazi lakini hana malengo, yeye ni kukula tu, bora apata 200 ashajua kula. Yeye jaa yakulu liyaisha au yaishi liyakul, anaishi ili ale. Malengo yake yaishia kula tu, afanye vibarua, apata kazi, kula nini, pesa, kula. Yaani maisha yake ni, muulize malengo yako. Hebu wewe lengo lako, goals zako, una ndoto gani? Sasa wewe ukiishi bila ndoto, unabaki hapo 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 ulipo, unabaki hapo. Unaona, inasemwa watu waliofanikiwa Ni watu walikuwa na hima, walikuwa na hima na malengo ya kufika mahala na walifika. Lazima uwe na hiyo. Wasema hata wale wa China na wazungu kutoka nchi za magharibi huwa wana malengo yao, wamejiwekea malengo, wataka afanye jambo fulani na anafanikiwa kufanya. Lakini wewe kama hauna malengo na umejijengea, mimi siwezi, bwana, siwezi kuwa, basi unabaki hivyo. Kumbe Mwenyezi Mungu ameweka mafanikio kwa yule atakayefanyia bidii mafanikio aliyoyaweka, zile hadafu. Mimi nataka nifanye bidii ninunue gari, nataka nifanye bidii ninunue nyumba, alafu nataka sasa. Huyo amejiwekea malengo na akafanya bidii, Mwenyezi Mungu humfungulia. Nataka nifanye bidii nijue jambo kitu fulani, nataka nifanye bidii haya ndio malengo nataka uweke, nataka nini. Wewe usidhani Mwenyezi Mungu atakuja kubadilisha tayari umekuwa. Inna Allaha la yughayyiru, Mwenyezi Mungu hakubadilishi mpaka wewe uamue mwenyewe kubadilika. Mimi mbona fulani kafika, na mimi najitahidi nifike pale alipofika fulani, kwani yeye si ni mtu pia? Tafiti ilionyesha kwamba kwa nini maskini anabaki kuwa maskini, kwa sababu amejijengea kwamba yeye hawezi akawa tajiri. Amejijengea huo ukuta, mimi siwezi kuwa na gari, siwezi mimi kuwa na nyumba, siwezi. Sasa huwa anajifungia matumaini yake, ndio maana anabaki hivyo hivyo. Bana, utajiri, mafanikio mpaka uzaliwe nyumba ya kitajiri bana, wache matajiri na utajiri wao. Basi kwa kuwa na dhana hii wanabaki hivyo hivyo. Allah asema mimi niko pamoja na dhana yako. Allah yuko pamoja na vile unavyodhani inakuwa hivyo, vile vile unavyodhania mimi siwezi nini, unabaki hivyo. Kwa hiyo kuwa na ile ya kwamba inawezekana na ufanye bidii na ujiwekee malengo. Kwa hiyo kama ulikuwa huna mpaka sasa hivi unaweza kujihisi umekaa tu hauna malengo yoyote wewe na unaishi. Kwa hiyo jiwekee malengo, alafu fanya bidii katika hayo malengo, Allah atakufungulia. Lakini bila malengo unaishi, utabaki hivyo hivyo na kulaumu, mbona hatufanikiwi sisi, mbona. Kwa hiyo nakupatia challenge, jaribu kumuuliza mtu yoyote, hebu niambie malengo yako, wataka kufanikisha jambo gani? Utapata yuko yuko yeye akishapata pesa ni kununua vyakula na kula na kuvaa basi. Ndio maana utapata siku zote yuko hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Hana malengo ya mafanikio. Lengine, mtu mwenye mafanikio, husnul isghai wa mutabaatu lirshadi, ni msikivu wa makini, anasikiliza kwa makini. Wakati labda kuna somo la utampata anasikiza kwa makini, wa mutabaatu lirshadi, na anafuatilia mwongozo unaotolewa, yuko makini. Hata katika darasa utampata mwanafunzi ambaye atakayefanikiwa anasikiza kwa makini, lakini ukitaka kujua huyu mwanafunzi hana mwelekeo, utaona mwalimu anafundisha huku mara huku mara shikashika huku mara nakuuliza swali, hebu niambie nimesema, hajui. Lakini wengi waliofanikiwa katika mambo yao ni wale ambao walikuwa ni wasikivu, wako makini katika kusikiliza, alafu wanafata ule mwongozo. Katika Imamu Shafi aliposema mtu hawezi akapata elimu isipokuwa kwa mambo sita, miongoni mwayo akasema wa irshadu muallim, na kupata mwongozo wa mwalimu. Mwalimu anakuongoza, fanya hivi, fanya hivi, kule kupata ule mwongozo. Mwalimu ametoa maelekezo, fanya hivi, fanya. Wewe ikiwa hutopata ule mwongozo, basi utafeli.
Ili ufanikiwe katika maisha lazima uwasikize vizuri wale wasema vipi na upate
Ule mwongozo unaotolewa kama huu tunavyoeleza,
basi inakuwa ni sababu ya mafanikio. Kwa hiyo man asaa sum'a, atakayesikiza makosa, asaa fi'la, atakosea kutekeleza. Yaani ukisikiliza makosa, yaani usiposikiliza
vizuri utatekeleza vibaya.
Waarabu wasema hivi, man asaa sum'a asaa fi'la, ikiwa hukusikiza kwa makini utakosea. Sikiza kwa makini na pia
fuatilia ule mwongozo. Mgonjwa
kama atakataa kupata mwongozo wa daktari, yatakiwa umeze hizi dawa tatu hivi saa ngapi nini, ndio mwongozo ule. Usema sitaki, basi utabaki na maradhi yako. Kwa hiyo kule kupata mwongozo na maelekezo unayoelekezwa ni sehemu pia ya mafanikio. Na pia lengine, asaharu fi tahqiqi ahdafihi, mtu mwenye mafanikio yuko tayari kukesha kwa ajili ya kufanikisha malengo yake. Nasema wengi waliofanikiwa walikesha. Mtu anaamka usiku, mafanikio yanapatikana pia katika hali ya kujiamsha usiku, sio usiku wote mpaka mwisho wewe unalala. Unaona, hata Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia siri hii, ya ayuhal muzammil. Muzammil ni jina la Mtume. Ewe Muzammil wewe, yaani wewe Muhammad, qumil laila, amka usiku, amka usiku. Kwa hiyo hata mtu mwenye mafanikio kuna jambo fulani analiamkia usiku, analidurusu, analisoma. Mwanafunzi anayetaka kufanikiwa ni amke usiku. Waulizeni waliohifadhi Qur'ani. Unajua sasa hivi kuhifadhi Qur'ani kazi, Qur'ani ingie kichwani yote, lakini siri iliyoko kumbe ni usiku bana. Wengi waliohifadhi Qur'ani za kusema asilimia kwa mia waliamka usiku, waliamka usiku, walikuwa wakiamka usiku. Kwa mfano sisi tulikuwa tunaamshwa saa 9, lakini wewe mwenyewe unaamua saa 9 bado, unaamka saa 7, saa 8 ushashika Qur'ani. Kwa kitabu mimi nilikuwa mdogo sana, naona wenzangu wanasoma Qur'ani, mimi nitakuja kujua kusoma Qur'ani kweli, nitakuja kuhifadhi. Lakini kumbe siri ilikuwa ni ujitume kuamka usiku. Unaamka usiku mwenyewe, unashika mashafu, unaanza kurudia, sababu Allah asema katika Qur'ani, inna nashi'ata
layli hiya ashaddu wat'a,
inna nashi'ata layli hiya ashaddu wat'a. Angalia neno hilo, hakika nyakati za usiku, hiya ashaddu wat'a, ashaddu, kuna
athiri sana
mpigo, yani kuna athiri sana moyo, yani huwa kuna ashaddu, yani tunaweza tukatafsiri ndio kuna utulivu sana, wa aqwa muqila, na kunapatikana maneno yaliyonyooka, yani kama unasema kitu, yani ni jambo ambalo linakuingia katika moyo sana. Hata wewe hapo ile swala unaiswali usiku tofauti na swala unaiswali mchana. Ya usiku inakushu, yani unyenyekevu zaidi. Wasema ule wakati wa usiku ashaddu wata, yani huwa kumetulia
na akili nayo huwa imetulia.
Mwanafunzi darasani huenda mwalimu alifundisha hakufahamu, lakini atakapoamka usiku akaanza, nilifundishwa vipi? Ehe, unaanza kufahamu. Wasema akili huwa inaleta kumbukumbu nzuri wakati mtu anapokuwa chooni. Wasema ukiwa chooni huwa akili inafanya kazi. Ikiwa kuna jambo labda hukulifahamu vizuri, Ukiwa chooni ile akili huwa inafanya kazi haraka pale, ukalikumbuka jambo vizuri. Tafiti inaonyesha hivyo, lakini sisi hatusemi mambo ya chooni, mambo ya usiku. Usiku ndio maana utaona hata wanaojaribu kupanga ratiba za masomo shuleni, katika huwa kuna masomo magumu magumu kama hisabati, mwanafunzi kushika huwa ni kazi. Sasa eti wanasema tuyaeke asubuhi asubuhi. Ni mwalimu, ni mpangaji ratiba mbovu alioje anayeweka masomo magumu saa 8 au saa 7 wakati watoto wanataka, wakati wa njaa, eti anaweka somo la hisabati huku, hakuna lolote watakalofahamu, kusinzia. Lakini sasa wanaleta mbinu yaletwe pale asubuhi, kwa sababu asubuhi ndio bado kidogo akili, lakini wakiyaleta usiku watoto wakilishika zaidi. Kwa hivyo ili ufanikiwe, amka usiku. Mshairi wa Kiarabu alikuwa akisema, tabghi najata thumma tanamu laila. Tabghi najata, wewe unataka mafanikio,
Thumma tanamu leila, kisha unalala usiku kucha.
Yaghusu albahra man talaba laali, upiga mbizi baharini mwenye kutaka lulu na marjani. Lazima uzame. Ukitaka lulu na marjani, vitu vya thamani, lazima uzame ndani ya maji ndio unapata. Unataka mafanikio alafu unalala usiku kucha, uongo. Waulizeni waliofanikiwa, walikuwa wakikesha, anaamka anasoma, ana nini, anapekua, anadurusu, baadaye alifanikiwa. Kwa hivyo miongoni mwa sifa za mtu mwenye mafanikio la yashar, ana yuko tayari kukesha likay yuhaqiqa ahdafa, ili afanikishe malengo yake. Yuko tayari amka usiku, angalie jedwali, andike nitafanyaje hili jambo baadaye linafanikiwa, lakini kwa usiku, kwa kukesha usiku. Lengine, sahibu najah, sifa za mtu mwenye mafanikio, yutawiru kudratihi, anakuza kipaji chake, anapenda kukuza kipaji. Unajua kila mmoja ana kipaji chake, ni vile hajui. Chokonoa chokonoa, utafute wewe una kipaji gani. Nimesema wanadamu kila mmoja ana kipaji chake, ana kitu ambacho Mungu amemuumbia ambacho hicho ndicho mafanikio yake, lakini hajui. Weza ikawa wewe umeshikilia jambo, kumbe si lako hilo, lako ni lingine, ni vile umeliacha. Kuna mtu labda kipaji chake ni mpira, ana kipaji cha kucheza mpira lakini hajijui, ameshikilia yeye ni anajenga majumba, lakini kumbe mafanikio yake yako katika mpira, lakini hajui. Kila mmoja aangalie kipaji. Wasema wa magharibi kule huwa wanaangalia vipaji vya watoto wao. Hampotezei muda mtoto kwa kumwingiza darasani, sio asome hii asome hii, kumbe ni vitu ambavyo hatakuja kuvisoma. Mmoja alikuwa akisema parare tuliyochorewa ubaoni zamani katika somo la sayansi leo ananifaidi nini? Yaani mwalimu alikuwa akiingia darasani anachora parare, parare ana miguu mingapi, ana macho kadhaa, asema sahihi inanisaidia nini sahihi? Zamani tulichorewa moyo katika huu moyo kuna pipe, ni mshipa unaleta maji, damu huku inatoa hii, inaingiza oxygen, hii inatoa, sijui inanisaidia ni sahihi. Kama ilikuwa si kupoteza muda. Sasa wale wa magharibi wao huwa hawapotezei
Muda watoto wao kwa anaangalia mtoto ana
kipaji, huyu, kwa sababu kipaji huwa kinaonekana pale akiwa mdogo, utamuona anapenda kitu fulani, anapenda basi hii ndio riziki yake imewekwa hapo. Yule mtoto anakuzwa kwa kile, anachukuliwa kama alikuwa anaonekana ni mtu mwenye kutengeza tengeza vigari, anapenda kutengeza tengeza, huyu anaweza kuwa wengine, tusimpotezee muda, tupeleke akajifunze huyu.
Injinia kutengeneza kitu fulani, basi anakuza kile kipaji na anafanikiwa. Lakini sisi wengi katika Waafrika wasema ni kana kwamba hatujajua vipaji.
Tunaweza tukapoteza miaka
Mingi tuko darasa, mtoto afundishwe hii, afundishwe hii, afundishwe hii, nasema yale yote
uliyosoma darasani, je, ndio yanayokuingizia riziki?
ni sahihi. Ni wangapi ambao walimaliza kusoma sasa yeye ni mjenzi wa nyumba, anajenga nyumba, ni fundi mzuri, anajenga nyumba, na sio eti hayo ndio aliyosomea skuli. Tumefahamiana? Sio kila lile ulilosomea ndio utakalo, huenda ukaelekea katika kile kipaji chako. Ulisoma huku ukapata namba, lakini baadaye ukajua kumbe kipaji changu kilikuwa ni cha kuimba, kumbe kipaji changu kilikuwa ni cha kucheza, oh, kumbe kipaji changu ilikuwa ni cha. Na nilikuwa na rafiki yangu mmoja tulisoma naye kule mjini, kuna fundi mmoja mashuhuri sana, fundi mzuri wa simu, kwa fundi Ayubu, tuliwahi kusoma naye. Sasa namuuliza rafiki yake ambaye wameleleka pamoja, alikuwa anambia, wamwona yule Ayubu? Mimi namjua kuanzia akiwa mdogo, tulikuwa pamoja, ilikuwa tuko darasani, wewe wakati utapata lile begi lake amekuja na vikorokocho vya redio, atengeza tengeza kiredio, atengeza tengeza, mara kuja na hichi, mara yakishatoka breki, yeye utapata na vikorokocho tu ana tengeza kiredio, mara kishaanza kuzungumza, atengeza sijui basi ishatengenezeka vizuri, atengeza. Kumbe ni kipaji kile. Allah, kila mmoja ana kipaji chake. Sasa ikawa labda darasani mwalimu anafundisha mambo ya hesabu, hata yeye hayumo nini, yeye anafikiria tu. Sasa hivi fundi mkubwa, yani yeye ndo anafundisha wale mafundi wengine, na wala hakwenda kusomea. Labda kwenda kusomea ni kuongeza tu kile kipaji, lakini huwa ni kipaji. Kipaji ni tofauti na kitu kusomea. Kipaji hakisomewi, ni tunu ambalo Mwenyezi Mungu humpa amtakaye, awe ni kafiri, Muislamu, yoyote anaweza kawa na kipaji, isipokuwa wengine utakapoenda kusoma vipaji vya wenzako utasoma, lakini utajikuta uko pale pale. Kwa mfano kipaji cha kuandika tu, kuna mtu ni mzuri artist, yani anajua kuandika vizuri na ni kipaji, hakwenda kusoma, ni kipaji Mungu kampa. Akishika kalamu hivi utafurahika kwa ule mwandishi anaoandika. Lakini wewe ambaye hauna kipaji, wewe nenda hata kasomee, utapata shida, kwa sababu unalazimisha kitu ambacho Mungu hakupa. Mwenzako atakuwa anaandika free hand, wewe mpaka utafute nini cha mwenzako afanye nini, ashaandika vizuri, right ziko ndefu, wewe wafunzwa mpaka ufanye kwa utaratibu hivi. Kwa hiyo kipaji ni tofauti na kitu cha kufunzwa. Kuna huyu hapa ana kipaji. Ndio maana hata katika usomaji wa Qur'ani kuna watu wamepewa vipaji,
Vya sauti, yani ni
ni Mungu Allah amewaumbia wako hivyo, sauti yao, lakini wewe hukujaliwa, wataka uige, utapata shida, utakuwa hii utakamua, lakini mwenzako na hata hapati shida. Kwa hivyo mtu mwenye mafanikio huwa anakuza kile kipaji. Yaani wewe, kila mmoja ana kipaji chake. Wewe jaribu, ni vile huenda labda hujajua, umeshikilia jambo tu maskini, lakini utaona kitu kama si kipaji chako, utaona unafanya baadaye una siwezi, unaacha, inakushinda, ni maana si. Lakini ile ambayo utaona unafanya, unalifanya kwa ufanisi, kila ukifanya unafanya kwa, basi hicho ndicho kipaji chako, kikuze, hicho ndicho ambacho kitakuingizia riziki. Kwa hivyo wadurusu watoto wako, waangalie watoto, angalie mtoto wako, mwanangu huyu huwa anapenda kitu fulani, hebu mkuze kwa hicho, utaona anakipenda kile kitu na anakifanikisha. Na ndio sehemu ya kukuza vipaji, kama vile wanavyofanya kule wa magharibi, wanakuza vipaji vya watoto wao. Tunaona huyu akuwa injinia fulani, huyu akuwa, ni vile vipaji waliokuwa navyo vimekuzwa na vikaleta mafanikio makubwa. Haya ndiyo mambo na ndiyo sifa zilizoelezwa na wanachuoni Kuhusu mtu
Mwenye mafanikio sifa zake ni hizi. Kwa hivyo
nimetangulia kutaja, mtu mwenye mafanikio anajifunza katika makosa yake, ni mvumilivu katika majukumu yake, ni mnyenyekevu, anapenda kazi yake na anajitahidi katika hiyo kazi, na ni mtu mwenye malengo, anauliza jambo ambalo asilolifahamu, na pia kama hakulijua anauliza ili aweze kulijua. Si mvivu katika utekelezaji wa mambo majukumu yake, na ni msikivu na mwenye kupata mwongozo anaopewa, na yuko tayari kukesha kwa ajili ya kufanikisha malengo yake, na pia ni mwenye kukuza kipaji chake. La mwisho, la yaias inda faqdi shay, hakati tamaa
wakati anapokuwa amekosa
amekosa jambo. Yani wewe ukijikatia tamaa ndio kuisha. Nasema miongoni mwa mambo ambayo mtu anaweza kujaribia maisha yake ni kule kukata tamaa. Wewe fanya, unaanguka, fanya, usikate tamaa, jitahidi, jitahidi. Jana nilikuwa na bwana mmoja ananielezea mambo hata ya kufuru kabisa. Sasa mimi dunia imenishinda bana, fadhali Mungu alichukua. Mimi kila jambo ukifanya haliendi, sijui nikosea wapi. Mungu aliangalia wengine tu, mimi hakuja, akaanza kusema mambo ya kufuru, nikajua ni mgokao umepanda, kwa sababu ukimwangalia vile ya kwamba ni kwamba amekata tamaa. Kwa hiyo anajaribu kuongoza, lakini anasema sasa mtu mwenye mafanikio huwa hajikatii tamaa. Mtu kweli labda umepeleka makaratasi yako katika kampuni fulani upate kazi au umekosa, mimi nimerogwa, mimi nimeendewa. Unajaribu wewe, jaribu. Kuna mifano mingi ya watu walio baadaye walifanikiwa. Hata yule aliyetengeza ndege, si lazima mwanzo ilienda ikaanguka ikaharibika, akarudia tena akasoma, nimekosea wapi, akarekebisha, baadaye anaanguka. Sasa angesema kumbe hiki nini kidude hili tukipandisha naanguka, tuachane nalo, ingekuwa hakuna ndege leo. Lakini kila wakipata inaanguka, baadaye wakajua mambo, wakasoma, baadaye ndege kubwa tunaona angani ilitoka mbali. Kwa sababu gani? Hawakukata tamaa. Hata Muislamu anafunzwa usikate tamaa kabisa katika maisha ya ndoa, katika mambo mengi. Unajua watu wasema ni kweli njia ya Mungu ni ndefu, haina shortcut. Lakini wengine huwa wataka maisha mafanikio ya shortcut. Lakini ya Mungu, ukishika Mungu lazima ukubaliane kwamba uwe na subra na ni ndefu hiyo barabara. Lakini kama ni shortcut, mbona rahisi. Lakini kama wataka ya Mungu, yataka na uwe na la taias. Ndani ya Qur'ani kumeelezwa miongoni mwa madhambi makubwa ni mwanadamu kukata tamaa. Wala yaiasu min rauhi llahi illa alqaumul kafiruna, hakuna anayekata tamaa isipokuwa mtu kafiri. Katika aya nyingine, innahu la yaiasu min rauhi llahi, hakika si vinginevyo yeyote anayekata tamaa ni mtu kafiri. Unaona, Nabii Ibrahimu malaika walipokuja wanambashiria, licha kwamba umezeeka, mke wako ni tasa, unabashiriwa utapata mtoto wa kiume, umpatie jina Ishaq. Mke wake alikuwa amesimama pale. Ibrahimu akawaambia kama vile Allah alivyoeleza katika Qur'an, abashartumuni ala an massani alkibar fabima tubashirun, mbona mnanipatia bishara ya kwamba nitapata mtoto wa kiume, ala an massani alkibar, ilhali mimi nishazeeka. Fabima tubashirun, mnanibashiria vipi? Mimi nishazeeka mimi. Malaika wakamwambia la taqnat, usikate tamaa, usikate tamaa. Nabii Ibrahimu akamwambia innahu la yayasu min rauhillahi, ni kweli hakuna anayekata tamaa isipokuwa kafiri. Kwa hiyo labda Ibrahimu alikuwa anakata tamaa kwamba hawezi Ni wangapi wanakaa katika ndoa miaka miwili mitano, mbona sipati mtoto, wanakata tamaa, wanaachana. Ibrahim amekaa miaka mingi. Kwa hiyo swala la kukata tamaa, la taiasanna, usiwahi kukata tamaa katika jambo ambalo unalifuatilia. Ukikata tamaa ndio umejikatia mafanikio. Endelea, endelea kuwa kama yule mdudu chungu apanda juu ya bwana mmoja alikuwa amekata tamaa ya maisha, akaenda akakaa chini ya mti, anawaza mimi afadhali nife mimi sijui. Pale chini akaona mdudu chungu anapanda, anakwea, anapanda kijimti. Juu ya ule mti palikuwepo na nzi aliyekufa. Sasa yule sisimizi alikuwa amehisi harufu na ilikuwa pana upepo. Sasa akiwa pale anamuona yule sisimizi anapanda, akifika sehemu upepo unamwangusha, anaanguka. Sisimizi asikii, anarudi tena na huyu bwana ikawa anahesabu kuanguka kwa yule sisimizi. Kila anapanda anafika karibia na yule anaanguka, upepo unamwangusha. Alihesabu mara 100, mara 100, anapanda anaanguka, anapanda mara 100. Huyu bwana bado anaangalia tu. Baadaye ile mara ya 100 yule sisimizi akafanikiwa, akapata yule nzi, akateremka naye. Akajifunza jambo, kumbe siri ya maisha ni usikate tamaa. Hata kama unafeli usikate tamaa. Inahitajika mimi niwe kama huyu sisimizi. Angelikata tamaa hata angelikosa kitoweo, lakini alikubali, naanguka na feli, naanguka na feli, na feli, anapanda anaanguka, anapanda anaanguka, lakini baadaye huyu bwana akasema, haya maisha pia inahitajika mimi nisikate tamaa, na akafanikiwa. Kwa hiyo mtu mwenye mafanikio hakati tamaa katika jambo ambalo amelikosa au alikuwa analiendea mbio, anajua ipo siku atafanikiwa. Akhiran musirran wa kitman fi amalihi, la kumalizia, mtu mwenye mafanikio ni msiri na mkimya wa mambo yake. Tuliwahi eleza hivi, sina haja ya kusherehesha, ya kwamba ili ufanikiwe inahitajika uwe msiri sana. Watu hawafurahii mafanikio yako ikiwa utatangaza tangaza. Kuwa ni mwenye kuwa msiri, usitangaze tangaze mafanikio yako. Wasema istainu ala qada'i, Mtume asema istainu ala qada'i hawaijikum bilkitmani fa inna kulla dhi ni'mati mahsud, jitahidini ili muweze kufanikiwa kwa mambo yenu kwa kuficha, kwani kila mwenye neema lazima atahusudiwa. Kwa hiyo sio kila jambo ni kutangaza kutangaza kutangaza. Kwa hiyo watu watakuwekea vikwazo kutofanikiwa. Kwa hiyo mtu mwenye mafanikio, sahibu najah, ni mtu msiri na hatangazi mafanikio yake. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo nilitaka kuyataja. Tumwombe Allah atujalie ni wenye kusikia maneno sawa na kuyafuata. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk.
Shukran.
Taja, angalia, iandike vizuri yote alafu
22, 22.
22.
Shana nitakutumia shana.